Hii picha inamaanisha kwamba ni muuaji, mlengaji, hitman. Na hii kazi imechezwa South Africa, na vizuri zaidi hii kazi bwana ina Kiswahili ndani yake. Kwa hiyo pale ambapo atazungumza Kiswahili nitaweza kuacha kidogo. Na kama mnavyojua Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zina maendeleo makubwa katika Afrika na ni kimbilio la Waafrika wengi kwenda kutafuta maisha. Sasa kuna mdada mmoja wa Kikenya bwana ameenda huko kuyatafuta maisha. Sasa huku ni nje ya mji kwa nyumba moja hivi ya mganga wa kienyeji.
This weather's from the devil.
Anataka scotch kidogo. Kwa sababu ametoka kwa mashetani huko. Basi analitoa scotch. Anayekuja ni mtu ambaye kidogo kilema, yani mguu wake uko sawa. Jamaa anafungua ili kumpatia hiyo juisi. Alikuwa anaitaka kwa ajili ya kurekebisha kulemewa, lakini kama haiamini juisi. Sijekaa na sumu. Mshikaji anamthibitishia haina shida. Naenda anakunywa sasa.
Asante sana.
Mmemsikia Kiswahili. Lakini anakuja na karatasi anawakabidhi.
I think my time is up.
Nafikiri muda wangu umeisha. Acha mimi niende naenda zangu bwene.
Isivumelwano.
Sasa kiufupi ni kwamba huyu ni mganga kienyeji na kazi yake ni kuua watu. Kama ukitaka kumuua mtu, kuna njia mbili katika maeneo yake ya kazi. Kuna njia ya kumuua kwa kutumia ndumba na ngae, lakini kuna njia ya kumuua kwa kutumia bunduki. Na yuko hapa na sniper ama unaweza kumuita hitman. Kazi yake ni kutwanga. Mshiko ni huu hapa kwa ajili ya majukumu ya kazi. Huyu mzee ni mzee wa mjini.
When I was growing
Anakieka kiatu chake awe nadhifu kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu yake ya kazi. Ni mzee ambaye anaishi single na ni driver wa taxi.
is
Ukimwangalia mzee ni kama ana alama alama nyingi sana za risasi na mikwaruzo mingi sana katika mwili wake. Sasa huyu binti ni wa Kikenya.
Madhe alisema jiji lilikuwa limejaa mashetani na mbwa mwitu wamevaa ngozi ya kondoo.
Mama alisema, nafikiri umesikia. Anasema hivi, mama yake alimwambia kwa msichana kutoka shamba kama yeye kutoboa katika maisha ya mjini ni kazi, anaweza akajikuta anapata matatizo makubwa na hata kupoteza maisha.
The power as
Kwa hiyo sasa ni mtu wa kujihadhari sana. Mtoto wake ni mzuri sana na yeye mwenyewe ni mzuri kama unavyomuona, lakini kuna tatizo kidogo. Mama anatabasamu, lakini kuna tatizo kati yake na mtoto wake. Mtoto wake hayupo naye, anawahi katika majukumu yake ya kazi, amechelewa. Amekuwa ni mwanariadha. Mwenyezi Mungu bwana akamsaidia na miguu mirefu. Na ukisikia tena ni Mkenya, wana asili ya kukimbia. Mzee ni bling bling, mzee tozi, gari inawaka. Mteja kwanza ni huyu. Mzee, samani samani jamani, nipeleke Big Time Casino.
in the same breath, she would say that
Mzee anasema nakujua. Basi haraka haraka yeye na mteja wake.
you press on.
Anamwambia bwana mzee, imeshawaka ya kijani hapo. Hamna cha kijani, imewaka ya njano. Sasa anamwambia apite. Anambia anapita vipi na kati mbele kuna gari zinapita. Yuko katikati ya barabara hapo. Sasa binti anamgea pesa nusu. We, si 10,000 unalipaje 5,000? We binti we. We binti. Mzee kumbuka ndio kwanza kaamsha. We mtoto, una nigga zako nakudai 5,000 yangu wewe.
Hey, Lucy.
Lucy, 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 Lucy.
What's happening?
Nini kimetokea?
Marco, look, I swear it wasn't my fault.
Sio kosa langu jamani.
That I
Nimepanda taxi, taxi alisema anapita shortcut.
should.
Shortcut yenyewe iko na mkusanyiko wa magari.
If you're not here, the stable's not making any money.
Anaambia iwapo kama meza yako itengeneze pesa, wewe unafanyaje?
Not making it. Let me.
Itakuwa wewe utengeneze pesa na sisi tutengeneze pesa.
You want to mess around?
Ukitaka kunizingua basi nitakupeleka pressure room.
Welcome to work in the pleasure room.
Dakika 5 ni nyingi sana katika kamari, mtu analiwa mamilioni ya hela. Binti wakati wa mapumziko na kati anamaliza majukumu, basi huwa anakulaga vitu kama hivi ili mradi kuweka akili yake sawa. Maana katika kasino kuna sehemu ya burudani kama hivi. Kuna wadada wanaohudumia kama unavyoweza ona. Anajikokota kweli kweli kutokana na majukumu yake ya kazi, na kwambia jana kalala na sare zake za kazi. Sababu jana alipiga pombe vibaya sana. Sasa anaamka kwanza akachelewa, ni single mother. Akaingia kwenye taxi, nipeleke mahakama kuu.
What?
Si ndio wewe?
Mwizi mkubwa.
I have
Ah, mzee, jana ulikuwa unadai 5,000 yako, hii hapa hii. Ah, sitaki pesa tena wewe.
One more. I can give you more money. Look.
Basi nakuongezea na hii hapa basi, na nakulipa pesa 15,000 ya safari hii ya sasa. Tafadhali naomba nipeleke, nataka nielekee mahakamani jamani.
Mazan, I'm sorry.
We msichana, Samahani.
I'm sure there will be another.
Kachukue tax nyingine. Kuna tax nyingine itapita hapa sasa hivi.
I am begging.
Na kuomba.
What's your name?
Jina lako nani?
I'm going.
Mzee Frank, nakushtaki.
Shenzi.
Nakushtaki. Ah, anakimbilia mahakamani kwa mguu. Kudadeki. Analetewa mtoto wake huyo hapo.
Hebu wacha nikuangalie, wacha nikuangalie.
Mama, Mama, I don't know what's happening.
Umekuwa msichana mkubwa.
Anaongea naye Kiswahili, nitakupeleka nyumbani mwanangu.
Everything's going to be okay. You're going to be fine. Utakuwa sawa. Nimekuja kupeleka nyumbani and then we're gonna go home.
It's time.
Nafikiri unasikia kwamba utakuwa sawa, nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani.
Can you just give me one second? Please.
Haya, basi mahakama ilibidi ikae sasa na huyu bibie asikilize hukumu ile ambayo imeamuliwa.
Sometimes.
Ni kweli kuna wakati mwingine makosa yanatokea,
But with that said,
lakini napenda kusema mimi sipo kwa upande wako kwamba haupo na hatia.
I am not of the opinion heard
Kiukweli inaweza ikatokea mistake baadaye mtoto wako akaishi katika mazingira sio sawa,
But that is not why we are here.
na ndio sababu tuko hapa, na hatuko hapa kwa ajili ya kuamua vibaya, tuko hapa kwa ajili ya kuamua kwa usahihi.
Yeah. To answer one question.
Lakini kwa hapa kujibu swali moja.
Are you fit to look?
Wewe unatoshea kumwangalia Angela, kumtunza Angela, ama hautoshei?
My answer, unfortunately, is
Jibu langu kiukweli hapana.
I see it necessary
Nimeona kuna umuhimu sana kwa Angela kubaki ustawi wa jamii mpaka pale muda utakapokuwa sawa kuthibitisha kwamba wewe utaweza kukaa na binti yako.
custody of the till a time when
Sababu tukimwangalia binti yake ana miaka kama 12, 13, labda tuseme alipata mtoto akiwa na miaka 20. Tuzidishe hapo basi miaka kama 33, 35 mwisho. Haya, tunamwona yule driver taxi yuko nyumbani. Anaangalia kalenda imeandikwa mwaka 1988. Huenda kuna mengi anayakumbuka kwa mwaka huo, na ndio maana kalenda anaiangalia na iko nyumbani kwake. Leo hii ni miaka 2024. 88 ni zamani sana, ni miaka zaidi ya 32 ama 34 iliyopita. Ya. Haya, asubuhi kumekucha na makucha yake, daladala kama tunavyoziona, kuna Quantum, kuna daladala za kawaida zinaendelea kupiga kazi. Huyu bwana yuko na gitaa, ukimcheki unaweza ukasema ni Diblo Dibala, lakini huyu sio Diblo Dibala. Huyu ni yule hitman kutoka kule kijijini na tayari kashapewa kazi na sasa anaenda kufanya wajibu wake wa kazi katika mitaa. Mtu ambaye anamlenga leo hii anapatikanika huku. Tule basi yule driver taxi na yeye yupo katika mawindo yake ya siku zote, ama anaelekea kupata moja moto moja baridi. Ni usiku tena. Wow. Sasa huwezi amini, yule mzungu ambaye analengwa ndio yule mzungu ambaye tumemwona akiwa anacheza kamari, na ndio yule ambaye alisema alipoteza mengi na alimuomba huyu binti aonane naye, na binti akakubali siku hiyo, akatoka naye kwenye club. Huyu jamaa tayari kashamuona, japokuwa amelewa, lakini huyu mtu anamjua, ana matatizo na hawa watu. Haraka sana akamwambia mchumba wake, twenzetu. Woo, wapo katika Range Rover wanarudi home. Mzee ni tajiri sana. Sasa usiku wa leo Mwenyezi Mungu Bwana ameijalia neema ardhi hii ya leo, na hali ya hewa leo ilikuwa ni ya mvua kali. Yes, neema hiyo. Ukiona mvua basi ujue kuna neema. Mvua ni kali, alafu na radi zinapiga kama zote, ndizo ambazo zimemfanya huyu binti ameamka na hajamuona ule mchumba wake ambaye alikuwa naye usiku huu leo. Oh, mzee ana siri nzito eh? Anatabasamu, anamwona mchumba wake kashuka, lakini anapomwona mchumba kama kashtuka hivi, anakuja kushtuka na yeye, lakini kachelewa. Kuna muuaji anamkaba, dada anashtuka na muuaji anamtazama. Mtu muuaji kashaona nimeangaliwa.
Muuaji anamaliza kwanza kazi iliyomleta, alafu atajua atampata vipi yule binti. Yule baba dereva taxi anampigia kwa sababu hana mwenyeji sana katika nchi hii. Sasa mzee naye anapokea.
Hello?
Hello?
Frank, Frank.
Frankie, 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 ni mimi Lucy.
Lucy.
Lucy, kuna shida gani?
What's wrong?
Kill me.
Kuna mtu anataka kuniua.
Aye.
I need your help.
Nahitaji msaada wako.
Lucy, where are you?
Uko wapi sasa?
And Ferdinand.
Anderson and Ferdinand.
Anderson and Ferdinand.
Anderson and Ferdinand. Hello?
Come back.
Sehemu ya kupaki magari. Anaomba msaada huyu binti. Amesimama katikati ya barabara na mtu anayemwomba msaada akujua kwamba ndio yule anayemtafuta ili amuue. Aya. Kudadadeki. Bahati nzuri huyu jamaa ni kiwete. Piga risasi ovyo. Piga risasi ovyo. Oh. Risasi kama bastola kupiga ukiwa na mkono mmoja, shabaha inakuwa huwezi kuipata vizuri. Binti inachanganyikiwa. Hajawahi kuisikia risasi zaidi ya kwenye TV. Sasa leo imempata. Kapiga chini pale. Kazima, pressure ilipanda. Dadeki. Sasa muuaji anapata nafasi nzuri kabisa. Tena kiulaini. Demu huyo hapa. Kakimbizana, mwisho wa siku kapiga chini. Basi jamaa anakuja kumaliza mambo yake. Anaua kwa ulaini kabisa. Sasa naye tena anaanza kuleta mbwembwe. Haya, anabongea kitu mzee. Ya, mkuki ambao una uchawi kama wote, lakini kuna mtu anakuja. Ajabu ni kwamba ameacha kufanya kazi yake, japokuwa ile kule alisisitiza lazima afanye kazi kwanza, hata kama mtu kamuona, huyu ana bunduki. Kaona kwamba atakufa, ngoja tu kwanza achukue bunduki na yeye, lakini akawa amekutana na mzee wa kazizi. Ye mkono mmoja inamtosha kabisa kulenga. Nikumalize. Anaomba.
Antu mtakaba.
Is that your brother?
Uzaphila wena ngempela.
Anakumbuka maneno kwamba kakako bado mzima. Bado anaendelea kuishi. Yuko humu.
Hey,
Hey, hey, hey, usijali, usijali.
It's okay.
Tulia, tulia.
What happened?
Nini kimetokea?
You passed out in
Ulizimia. Wakati na kuona ulizimia. Hii, jamani nimepigwa risasi.
The bullet missed you.
Anasema risasi imepenya tu hapo. Si kwamba imekuingia, imekuparuza. Wala usio na shaka. Inaweza kuwa ulidondoka kwa kihoro kwamba alichanganyikiwa na anampa msaada. Huyu mzee mbona anajua mengi sana. Binti anashangaa nini? Anasema majirani hao kila siku kugombana.
Ntombazana.
Anasema kuna msichana huko anaishi na mume wake.
Business.
Anasema wewe msichana usiingilie mambo ya watu. Yaache kama alivyo. Hayakuhusu. Basi binti anakuja ndani, kaacha fungua hapo, anakuta vitu vimelala na kati alikuwa amevisimamisha. Na sio kwamba kulikuwa kuna tetemeko la ardhi ama hiyo picha ina uwezo wa kutembea. Ameshashtuka hapa, hapako salama. Woo, sikakutana naye. Jamaa anamweka chini ulinzi. Dada hakutaka kusubiri. Kudada deki. Alisepa asubiri afe. Ala. Jamaa anatandika risasi mingi mingi. Amemkosa.
Hey, Lucy.
Hey, Lucy.
It's Frank.
Frank hapa. Umenisikia?
Get out of there right now.
Hebu kimbia huko sasa hivi, uko katika hatari. Ondoka nyumbani.
Kodwa uyiphikisa kanjani?
Sasa ndugu yangu, kwa nini ndugu yangu unataka kuvunja kodi? Unavunja kodi kwa sababu gani ya kutaka kumsaidia binti? Oya, Scar. Kumbe ni wewe.
Ungizwe kahle, ayikho into ngithi.
Sikiliza. Mimi na wewe sasa hivi haina haja tena kusameana.
Intombazane
Huyu msichana anakufa Na wewe nenda kule kijijini kaombe.
kodwa nizofa. Phuma isinqumo.
Maamuzi uliyofanya kunigeuka mimi, umevunja miko na masufuria na majiko yote. You are dead to me. Mimi kwa upande wangu wewe umesha dead.
Ngiyohlonishwa.
Tena umetia aibu na tutakutia aibu.
Uyophuma kancane.
Yaani leo unapumua kwa mara ya mwisho. Endelea kupumua taratibu taratibu mpaka utadedi. Leo unakufa wewe. Kumbe wanajuana, eh? Ndio maana nikasema mzee huenda zamani ilikuwa ni mzee wa kazizi.
Huenda zilikuwa ni kazi zake akaamua kuachana nazo. Sasa jamaa anamhakikishia lazima afe. Basi mwisho wa siku wakaonana. Oh, jamaa anapumua.
I told you no police.
Nimeshasema sio polisi jamani, sitaki polisi.
At Saul's place was a hit.
Nataka nikwambie yule mtu ambaye umemuona katika maisha yako, yule ambaye alitaka kukuua ni mtu mbaya sana.
Is an Inkabi.
Yaani hawa jamaa wanaitwa Inkabi.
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 Yes.
Yes.
A hitman.
Yaani the hitman. Muuaji.
Now you are next on his list.
Sasa wewe unafuata katika listi yake.
He knows who you are, where you live.
Anakujua wewe ni nani, wapi unaishi, hata acha mpaka akuue.
He won't stop. Report it to the police and
Ripoti kwa polisi, polisi wanaweza wakakulinda. Sasa binti anatoa maelezo kituo cha polisi. Ameomba fegi ili apate kutoa maelezo vizuri. Jamaa anamchezesha na fegi, anamchezesha na moto. Jamaa muuni kweli kweli.
He wanted some company.
Alikuwa anataka tu mtu wa kuwa karibu naye hapo hapo.
How did you end up at this place?
Kwa hiyo ukaenda nyumbani kwake, si ndio?
I don't remember.
Sikumbuki ilikuwaje kwaje.
We were having fun and drinking.
Ilikuwa tunafurahi, tumetoka klabu hiki na kile, tulikuwa tunakunywa.
It's a bit of a blur.
Nafikiri kama nilipoteza hivi. Anamuuliza umelala naye? Dada ilibidi tu aseme yeye sio malaya.
I am not a prostitute.
That's So the question.
I'm not a prostitute. Jibu swali vizuri.
I'll get you a case number.
Basi kesi yako ngoja niipe namba, nakupa na namba yake, narudi sasa hivi.
Hello?
Hello? Mama. Mtoto wangu vipi?
Please come fetch me.
Mama, kuna mtu amekuja ameniteka.
Come to
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza.
Impilo yakho noma
Wewe sikiliza kudadeki. Maisha mtoto wako yapo hatarini, wapo kama sijakushika. Sasa kesho majira ya saa 10 tuonane mahali.
Nomunye umuntu.
Ole wako uzije.
Uzoyisola.
Umenielewa eh? We Brenda, yuko wapi mtoto wa kike? Sasa aliona bora hata hangaike huku nje akamsaidia mtoto wake. Haraka anaingia katika gari anamwambia tuondoke, tuondoke, tuondoke. Kuna watu ambao walikuwa wanaishi katika mjengo wa jirani wametekwa, wamewekwa chini ya ulinzi ili jamaa afanye kazi yake, na yuko na bunduki ya masafa marefu anapawinda katika yule mjengo ambao binti anaishi. Sasa jamaa anaangalia nyumba za jirani, yaweza kuwa huyu jamaa amejitega mahali pale juu pana mwewe. Dada anapanda katika njia ambazo ni za dharura, yani hizi wanaita zile njia za ajali, na anaingia ndani kidesign design. Mtoto kaeko hapo na pazia imefunguliwa, alafu yule mama anataka kukaa pale kwenye mto ambao umeandikwa X. Sasa nenda anamfungua mtoto.
Mama no. Mama.
Mama no, mama no. Mama no, lala chini, lala chini mama, unapigwa hapo risasi, usikae. Analengwa. Si akasimama kidogo. Wow.
Mama, kaa hapo please.
Mama please stay there. Mama aliinama kidogo. Anamwambia mama, tafadhali naomba ukae hapo hapo chini. Risasi inatokea huko eh. Inaashiria kwamba anataka akae pale kwenye kiti kilichoandikwa X. Mama kakae hapo palipoandikwa X. Kwa hiyo kamtegesha pale. Sasa anakuja ndani. Yaani dada kama ingekuwa anajua tokea mwanzo jamaa atakuwa na mbinu hizi. Wakati anashuka kwenye ile gorofa tu kule kabla hata haja kuja huku, dada ingekuwa ameshamfungua mtoto wake na kusepa. Huyu jamaa akarudi tena kwa mara nyingine. Wanakutana tena. Scar, jamaa anaitwa Scar. Scar yani maana yake ni kovu. Yeah, Mr. Kovu.
Beka phansi ba.
Ambaye mwanangu, weka silaha chini tuzungumze.
Asilwe njengamadoda.
Tupambane kama wanaume. Sio mchezo. Leo Scar akapatikana.
Sikasema mwenyewe anataka wapambane kama wanaume, cha moto anakiona.
Inkabi yizona. Inkabi yizona. Yomnqamu.
Jamaa anasema yeye ni mwamba, anamuua huyu, anamteketeza, anamwachaje sasa? Lazima amuue. Mwanaume anapindisha kitu hiyo. Nguvu ipo. Kudadeki kitu imepita mpaka nje, nyuma huko. Amekwisha huyu. Haya, sasa kilichobaki ni kuondoka. Lakini pale pale maaskari wanamnasa. Tari kabisa. Hawa jamaa hawa wanakula njama. Wanakula njama na watu wabaya. Na ndio maana hata mwanzo alisema gavana tupo na shida. Wamefanikiwa kumchukua huyu mama huko chini, lakini mtoto wake anagonga mlango mle ndani akiwa anajua mamake yuko ndani. Lakini masikini binti wa watu ameshasogezwa hapa, wameshamchimbia mpaka na kaburi ili wamfyeke, wamuue, wamzike, na ambaye tulia hapa wewe.
I just want to take my daughter.
Tumeambiwa tumpeleke bwana. Mipango imebadilika. Askari mwenyewe kavaa fuvu. Anamwambia una bahati sana wewe. Yaani wale mapolisi wamemnasa na mapolisi wanakwenda kumpeleka kwa mshikaji. Ndio yuko safarini sasa. Jamaa na jeshi huko msituni. Sio mtu mzuri hata kidogo. Kashaletewa mchumba, anakunywa damu, analamba damu. Bwana huyu jamaa ni mnyama, sio mtu wa kawaida. Noma sana. Hey. Hatari na nusu. Yaani kwanza kainyonya damu, alafu anamcheki mchumba. Fanya nini huyu? Anasema huyu jamaa anaitwa Legend, namjua. Huyu mtu mzima namjua huyu. Huyu ni legend. Huyu ni mtoto alikuaga huyu. Anamjua vizuri. Yaani anapaa. Anapotea vibaya sana. Kumekucha.
Going for a walk. I'm starting to lose my spark. I'm stuck here in the dark.
Story of a rich man who had a million problems that he has always had. Bad financial management and no happiness. Stressed about investments, market crash, trouble. Now he's living on the edge. Recession, depression, inflation got him out of breath. Sees his girls falling woman.
Beka phansi leso sibhamu. Beka phansi isibhamu sakho. Nalesi esinye futhi. Shesha. Khipha nomkhonto.
Aya, sasa mzee anamshika huyu binti anamwambia weka kila kitu chako pembeni.
Guqa ngamadola. Guqa nkabi endala.
Piga magoti mtu mzima.